Watatu wamepoteza maisha katika mtaa Lwanima, kata ya Lwanima, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza, baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuchomwa moto na mtu anayetajwa kuwa ni mpenzi wa mama mwenye nyumba. Watu waliopoteza maisha ni mama na watoto wake wawili, huku watu wengine watatu wakinusurika kifo baada ya kuokolewa na jeshi la polisi wakishirikiana na wananchi. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, amezungumza na vyombo vya habari na kueleza chanzo cha tukio hilo. Huyu hapa kamanda wa polisi mkoani Mwanza akielezea undani wa tukio hilo.
Katika tukio hilo tulifanikiwa kuvunja mlango wa chumba cha mbele ambacho kwa kinatumika kama frame na kufanikiwa kuwaokoa watu wafuatao, watu watatu. Watu hao waliookolewa ni wa kwanza anaitwa Lucy Stefano Yona, huyu ana umri wa miaka 25, ni fundi cherehani mkazi wa mtaa wa Nyanembe. Alikuwa amefika hapo kutembea. Wa pili ni Lucy Simon, miaka 5, mkazi wa Lwanima. Watatu ni Charity Amos, mwaka mmoja na mkazi wa eneo hilo la Lwanima. Hao waliokolewa kwenye hiyo nyumba kwa sababu walikuwa wamelala katika chumba kimojawapo ambacho kinatumika kama frame kati ya vile vyumba vitatu. Hawa waliokolewa wakiwa salama. Wakati moto ukiendelea na jitihada za kuuzima zikiendelea, ilibainika kwamba watu watatu waliokuwa wamelala kwenye chumba kingine walikuwa wamepoteza maisha baada ya kuungua kwa moto. Watu hao majina yao, wa kwanza anaitwa Eva Stefan Yona ambaye ndio mmiliki wa mwenye ile nyumba, ana umri wa miaka 32, mkazi wa Lwanima. Mwingine ni Samuel Simon, miaka 3, huyu ni mtoto wa huyo Eva Stefan, mkazi wa Lwanima pia. Watatu ni Abel Richard, huyu ana umri wa miezi 5, mkazi pia wa Lwanima, na huyu ni mtoto wa huyu mama ambaye anaitwa Eva Stefan. Ina maana huyu mama ambaye alipoteza maisha na watoto wawili kama nilivyotaja, wote ni watoto wake wa kuzaa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wale watoto walikuwa wamefia kwenye chumba cha mamao pamoja na mamao pia alikuwa ameteketea, ameungua kwa moto na kupoteza maisha. Katika tukio hilo, jeshi la polisi tumeweza kufanya uchunguzi pale pale kwa kukagua eneo la tukio, na katika ukaguzi huo wa eneo la tukio pembeni mwa hiyo nyumba ambayo ilikuwa imeungua kwa moto, tulifanikiwa kupata chupa mbili za plastic ambazo zilikuwa na mafuta yamebaki kiasi, mafuta aina ya petrol. Na katika uchunguzi zaidi wa tukio hilo kwa kuwahoji watu mbalimbali waliokuwepo, tuliweza kubaini kwamba kabla ya tukio hilo kulikuwa na migogoro ya mahusiano ya kimapenzi kati ya marehemu Eva Stefan na hawara yake ambaye kwa sasa jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kiupelelezi. Mgogoro huo ulihusu mtoto aitwaye Abel Richard ambaye sasa ni marehemu, yule mtoto ambaye nimtaja kule kwamba ana umri wa miezi 5. Mwanamume alikuwa akidai kwamba yule mtoto ni wa kwake, huku mwanamke Eva Stefan akidai kuwa mtoto huyo si wa huyo mwanamume, bali alikuwa amemzaa na mwanamume mwingine ambaye hata hivyo hakuwa akimtaja kwa huyo hawara yake. Sasa jambo hilo lilizua uhasama mkubwa na kupelekea kuwa na migogoro ya mara kwa mara. Katika tukio hilo, mali zote zilizokuwa ndani zimeteketea kwa moto, na nyumba hiyo yenye vyumba vitatu imeharibika baada ya kuungua kwa huo moto. Miili ya marehemu ilikuwa imehifadhiwa katika hospitali ya Bugando, na tangu asubuhi uchunguzi wa madaktari pia wakishirikiana na ndugu wa marehemu hao ulikuwa ukiendelea katika hiyo hospitali. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea na watu wote ambao walihusika katika tukio hilo wanatafutwa ili waweze kuwajibika kwa mujibu wa sheria kwa kutenda kosa hilo la kikatili. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kufuatia tukio hili, tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kutatua changamoto zao za kimahusiano kwa njia ya amani.
Kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, mimi ni Chazi Mseti.